Ambaye ashawahi gonga ukuta na kanisa na mpaka inaanguka, anasema heri nikae mshirika wa mtu ama mtendakazi, sitaki. Ukimwambia rudi kwa huduma, acha. Ilifanyika kwangu, nikarudi nikawa kwa makanisa. The problem, wale wachungaji wanaoingia kwa makanisa yao walikuwa wanataka wananikataa. Hapana, rudi kwa huduma, yeye ni mhubiri. Nimeenda mpaka nikavua samaki na wavuvi. Mmoja anaitwa Steve akanambia, wewe sio mmoja wetu, wewe ni mtu mwingine, rudi mahali ulitoka uhubiri injili, wewe si wa hapa. Because the problem, wavuvi nilikuwa wapata nikishatrainiwa na Pastor Ezekiel nimerudi nyumbani, wale wanavua samaki, mimi nikivua samaki na wao naweka nyimbo za mabudu, naweka mahubiri, wale wanaweka ngoma ya dunia na wako na matusi ya gunia ya ulimwengu hii, na mimi nawakanya, na wanavaa mpaka nguo za ndani peke yake, wanavua samaki. Mimi navaa kiheshima, naingia kwa maji na longi yangu hivyo hivyo na shati yangu. Wanaambia bwana, hapa tunabaki uchi, hapa si mahali pako. So wale nikataa, wakaniambia tafuta mahali, tafuta huduma yako, we yako sio kuvua samaki. Nikatoka nikarudi nikapata changu. Sasa ushagonga mwamba mara mingi na hao wanaume mpaka hauamini hata mmoja atoke mbinguni ashuke hapa, uamini. Si ni kweli?
Mi pastor sahi sina akili ya ndoa.
Najua ninasema ushawahi ugonga ukuta na hao wanaume, ushachoka mwisho na wao, kasema ikae.
Mi naona kukaa single ni poa.
Haina shida, kukaa single sometimes ni poa. Na wale watoto uliozaa wakikaa single itakuwa ni poa bila kuoa.
Watoto si wako na kwao, ila tu mimi ndio sitaki kwao.
Wako na kwao, nani aliwazaa? Si ni wewe? Na sasa kama wako na kwao na mama yao aliyewazaa ni wewe, na unaishi mbali single, watapata ndoa? Si wataishi single? Si ni sawa tu waishi single, wasioleke na wasioe.
Si wakitaka na wapelekanga kwao, lakini mimi ndio sina.
Wakienda kwao na mama hayuko, wataishi hivyo hivyo. Utakaa na msichana wako kwa nyumba na ametoka kwake na anaregesha watoto kwa baba yao, na unaona tu. Huyu mtu ni mtu wa wapi uliomwacha?
Mkisii.
Mkisii kwao ni wapi?
Nyamira.
Nyamira.